Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Issa.
Asilimia 80 ya binadamu tunaishi kwenye kukosea zaidi kuliko kupatia. Yaani mwanadamu makosa kwake limekuwa ndio tabia. Leo anaweza akaambiwa kwamba hili ni kosa usilifanye, lakini kesho akarejea tena na anaweza kutambua kwamba hili ni kosa, lakini kutokana na yale maumbile ya kibinadamu akajikuta anaingia katika makosa. Sasa mara zote ili kuweza kuishi vizuri na binadamu ni kumfahamisha, ukawa unamueleza kila siku kwamba hili ni kosa, hili lina madhara, ile umjenga zaidi akaepuka yale makosa. Sasa kuna makosa matano ambayo wengi wanayafanya katika kipindi cha uchumba. Yaani mtu kabla hajaoa kuna vitu huwa anavifanya, yeye huwa mara nyingi tunaviona ni vitu vya kawaida, lakini kiukweli ni kwamba ni makosa na yanakwenda kuleta athari katika ndoa hapo baadaye. Sasa leo nataka nikueleze makosa matano ambayo yanafanywa katika uchumba. Kosa la kwanza ambalo hufanywa katika uchumba ni kuweka mazingira ya kipato wakati huna kitu. Na hapa mara nyingi huwa ni tabia ya wanaume. Yaani utamkuta mwanaume kipindi cha uchumba anaweka mazingira ya mwanamke ya kipato kwamba yeye ana kipato kikubwa, anafanya kazi sijui katika kampuni gani, sijui yeye ni bosi, yeye sijui ana biashara na maduka anayasimamia, kumbe maskini hana chochote, hana lolote, yupo tu ni mtu ambaye anashinda maskini. Wenyewe wanasema kwamba ni homeboy, yani yupo nyumbani tu, hana chochote ambacho alichokuwa nacho. Sasa mazingira kama haya mwisho wa siku yatakuja wewe, yatakuletea athari, kwa sababu utajulikana pale utakapokuwa umeingia katika ndoa. Yaani kama kweli huna kazi au unayo kazi, huyu mke ambaye unataka kumuoa atakuja kujua tu, kwa sababu mwisho wa siku utamuoa. Sasa kama utamuoa utahitajika uende kazini ili urudi nyumbani ulete mahitaji nyumbani. Ndio pale ambapo umeoa alafu huna kazi yoyote, wakati uliwaambia watu unafanya kazi katika kampuni fulani, au ulikuwa unawaambia watu unafanya kazi labda ni benki au TRA au sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo katika kosa ambalo hutakiwi kulifanya mwanaume ni kudanganya. Sema ukweli, kazi unaoifanya iseme. Kama huna kazi mueleze. Mwanamke atakupenda kadri vile ulivyo. Si kila mwanamke anapenda mwanaume ambaye ana kazi nzuri, au si kila mwanamke anapenda pesa. Kuna wanawake wengine wapenda wanaume namna vile walivyo. Kwa hiyo unapokuwa umefunguka, umeeleza ukweli kwamba mimi sina kazi, au mimi kazi yangu kufyatua labda tofali, au mimi kazi yangu kubeba mizigo, basi yule mwanamke anafahamu kwamba mume wangu kazi yake ni kubeba mzigo, au mume wangu kazi yake ni hii na hii na hii. Lakini ukimdanganya, ili itakuja kukuletea migogoro baadaye na athari kubwa katika ndoa yako. Kosa la pili ambalo hufanywa na watu wengi katika uchumba ni kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Yaani hii ndio imekuwa ndio desturi kwa vijana wa sasa, au sisi vijana wa sasa watu wamekuwa ndio wanaona ndio maisha, yani kuwa na mwanamke alafu hujafanya naye tendo la ndoa, kwanza unaweza ukachekwa mtaani, unaonekana kwamba wewe wa kizamani, rafiki zako wanakushangaa, vipi bwana wewe, mbona au una matatizo. Na wakati mwingine unaweza ukaambiwa kwamba au jogoo hapandi mtungi, lakini si kweli kwamba uchumba unahitaji tendo la ndoa. Unapoonesha mwili wako, hasa kwa wanawake, kwa mwanaume kabla hajakuoa, yani umepoteza asilimia takriban 80 za kuweza kuingia katika ndoa iliyokuwa nzuri, kwa sababu kashaona. Nitakupa mfano, ukienda katika duka la dhahabu, hivi ile dhahabu ambayo imefunikwa na ile ambayo inaonekana, ipi itakuvuta zaidi? Itakuvuta zaidi ile ambayo imefunikwa kuliko ile ambayo inaonekana, kwa sababu inaonekana ushaiona, lakini ambayo imefunikwa itakuvuta zaidi, utataka kuiona kwamba ikoje hii, mbona imefunikwa hii, itakuwa ndio nzuri zaidi kuliko hata hii ambayo iliyokuwa wazi. Kwa hiyo usikubali kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, kwa sababu ukifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, kwanza unapata dhambi, lakini pia unajenga misingi mibaya ya ndoa yako. Kwa hiyo jitahidi kustahimili mpaka mtakapoingia katika ndoa ndio muweze kufanya tendo la ndoa. Kosa la tatu ambalo hufanywa na watu wengi ni kushirikisha mambo yake ya ndani mtu kwa yule mtu wa mchumba yake kabla hajaingia katika ndoa. Yaani utakuta kwamba Mtu ana mtu ambaye anataka kumuoa, lakini anampa majukumu, anamshirikisha mambo yake ya ndani sana kuhusu kazi zake, biashara zake, kwamba utaona anamwambia, unajua mimi nina biashara sehemu fulani, unajua mimi nina jambo hili na hili na hili. Hili ni jambo zuri kumweleza, lakini baadaye linaweza likakuletea athari, kwa sababu unaweza ukahisi kwamba ni mtu sahihi kwa ajili ya ndoa, lakini baadaye baada ya kugundua kwamba una uwezo au una mali fulani, ikawa ndio njia ya kukuibia au kukudhulumu ile mali. Kwa hiyo usifunguke sana, kwanza stahamili mpaka zile hatua za mwisho ambazo utaziona kwamba sasa huyu ni kweli mwanaume ambaye naweza kuingia naye katika ndoa, au huyu ni mwanamke ambaye naweza kuingia naye katika ndoa. Hapo ndo unaweza kumshirikisha mambo yako. Kosa la nne ambalo hufanywa na linaumiza watu wengi na watu wengi hufikia hatua ya kutaka kujinyonga ni kuwasomesha wanawake kwa ajili ili waje kuwaoa. Yaani utakuta mtu yuko kwenye uchumba na mtu, basi yule mwanamke anamsomesha, anampeleka chuo, anasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anamlipia kila kitu, lengo lake kwamba aje kumuoa. Sasa hili ni kosa. Yaani katika mambo ambayo hutakiwi kuyafanya na ni mambo ambayo yatakuweka wewe kwenye hatari kubwa, kumsomesha mwanamke au kumsomesha mtu ili aje kuwa mwenzio katika ndoa. Usifanye hivyo, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea wakati unamsomesha. Kweli wewe unaweza ukawa unampenda na ndio maana unamsaidia, lakini akakutana na mtu ambaye yeye akampenda zaidi kuliko wewe. Na hapa ndio pale utaanza kulia, utaanza kujuta, utalaumu, utaona wanawake wote hawana maana, utaona wanaume wote hawana maana. Lakini hili ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya. Usije ukatoa pesa zako kumsomesha mtu ili uje kumuoa. Kama unamsomesha kumsaidia, msaidie. Sisi wanadamu wote tuna haki ya kusaidiana, lakini usisomeshe kwa sababu ya lengo ili aje kuwa ni mkeo. Utalia kilio cha mbwa. Kosa la tano ambalo hufanywa katika uchumba na ndio kosa la mwisho ni watu kutokubali zile tabia za wale wachumba wao ambazo wanazo. Yaani unakuta mtu anaambiwa kwamba unajua yule mchumba wako ambaye unataka kuoe ni mlevi sana kiasi ambacho mpaka analala nje, anashindwa kurudi nyumbani, lakini mwanamke anakataa, hapana, yule sio mlevi, wanamsingizia tu. Unajua yule fulani ambaye unataka akuoe ni mwizi. Ili jambo hili unalifahamu kwamba yule mchumba wako ni mwizi. Sasa mtu anazikataa zile tabia. Sasa unapozikataa na hutaki kuzichunguza, unajenga mazingira mabaya sana kwako, kwa sababu leo anaishi kwao ni mwizi, kesho atakuoa wewe akiwa mwizi. Na nakumbuka kwamba sheria ilivyo, kama mume akiiba na akiwa hajaonekana na vile vitu kwa mfano vimekutwa nyumbani, basi unaweza ukachukuliwa wewe kisheria, kwa sababu inaonekana wewe labda unashiriki naye katika ule wizi. Na hili linaweza likawatia katika matata sana, kwa sababu tumeona kesi nyingi. Kuna kesi ambazo mume alikuwa akiuza dawa za kulevya na yule mke anatambua, lakini amkanyi yule mumewe. Mwisho wa siku watu wamefungwa miaka mingi sana kwa sababu ya wote wanaonekana walikuwa wakishiriki hili jambo. Kwa hiyo kwa mwanzo unaweza ukaliona ni jambo dogo au makosa ambayo anayo mumeo au anayo mwanamke ambaye unataka kumuoa unayaona ni madogo, lakini baadaye yatakuletea athari kubwa sana. Kwa hiyo kuwa makini sana kumchunguza yule ambaye unataka uingie naye katika ndoa. Usikubali tu kila kitu kikafanyika au akakufanyia kila kitu na wewe ukaona kwamba atabadilika. Ni hatari sana. Kumbuka kwamba ukiingia katika ndoa basi unahitaji furaha na uhitaji mateso katika ndoa. Sasa yakitokea mateso, manake hutoona ule umuhimu na ubora wa ndoa. Haya ni makosa matano ambayo watu wengi huwa tunayafanya au watu wengi huwa wanayafanya katika harakati za uchumba. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Life Sasa, tukutane wakati mwingine.